Renzo nakukunda chane. Sasa episode ya kwanza inafunguka hapa kabisa. Kuna huyu dada alikuwa anafanya mambo ya ushirikina kabisa ndani ya nyumba. Sasa walijua kabisa naye kafumba macho kwa ajili ya maombi ya kuwaombea kabisa hawa wanandoa waweze kudumu katika mahusiano. Sasa yeye akawa anafanya uhuni, akamtolea akili zote kabisa bibi harusi. Sasa bibi harusi alikuwa ni wifi yake, kaka yake ndo huyu. Sasa cheki maajabu. Wewe vipi? Vipi tena? Maskini ya Mungu. Sasa huyu mdogo mtu hakuelewa. Hakuelewa aliyesimama, kumbe ndo aliyefanya ushirikina. Akaanza kumpiga, wewe nitakupiga kichwa kama Haaland. Usinisogelee, usinisogelee. Abujubuju. Mimi hapa jamani, jamani, mimi nimekamilika, mimi nimekamilika. Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza. Sasa akaanza kuimba nyimbo za ajabu ajabu, akalivua lile wigi, amechanganyikiwa kabisa. Kumbe huyu dada ndo aliyefanya hivyo, alimtoa kabisa akili, alifanya ushirikina wa kumvulisha akili. Sasa tucheki maajabu, akaanza kugombana na mume wake, wewe nitakukandamiza, nisaidie mdogo wangu, nisaidie, ataniumiza mimi, ataniumiza. Wewe usinishike, usinishike, nitakupiga tesi, nitakung'ata, nitakung'ata. Sasa akaanza kutia fora kabisa ndani ya nyumba, akaanza kuleta kabisa mambo ya niaje, anasema usinikamate, mke wangu umefanyaje? Mke wangu, wewe mdogo wangu, njoo nisaidie, njoo nisaidie mdogo wangu, tumpeleke kwenye kituo cha afya, njoo nisaidie, njoo nisaidie jamani. Kumbe muda huo kabisa, mara ghafla yule dada sasa akawa ametulizwa, akawa amekaa pale anatisha, nitakung'ata, nitakung'ata. Sasa akasema wewe sikiliza, mimi ndio niliyekufanyia hivyo, hautopona kamwe. Unajifanyaga mjanja, unajifanyaga mjanja wewe. Sasa ngoja tuone, ngoja tuone sasa utaishia wapi, kiburi chako kitaishia wapi? Mimi ndio niliyekufanyia hayo, mimi ndio niliyekufanyia hayo. Kumbe hajui kabisa mambo huwa yanabadilika. Hii ni dunia jamani, mambo huwa yanajigeuza geuza kama sayari ya Mars na Jupiter. Sasa yule dada akaanza kucheza ngonjera. Sasa yule jamaa moja kwa moja kabisa alikuja na mama mchungaji waje kufanya maombi ndani ya nyumba. Amebadilika ghafla, bibi harusi kabadilika ghafla. Ngoja tuone episode ya pili. Je, huyu mdogo wake na bwana harusi ataumbuka au namna gani vipi? Mwalae, mwalae. Sasa episode ya pili inaendelea hapa sasa. Bibi harusi amechanganyikiwa kabisa, naimba nyimbo. Jamani, mimi niacheni, niacheni, piga nyimbo za Rose Muhando. Sasa wakajitahidi kumtuliza kabisa. Mama mchungaji akaona sasa hapa mambo yameshakuwa mzamzaa, achukue sasa Biblia aanze kukemea. Jamani, nakemea shakara bangara majani shakara, Mungu, Mungu tusaidie, Mungu, Mungu wa Israeli. Akaanza kuomba kabisa maombi mbalimbali kabisa. Mungu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Mungu tunaomba tusaidie, Mungu tunaomba tusaidie, toa mapepo, ponya mapepo, moto moto. Wakaanza kuomba kabisa maombi mbalimbali. Bibi harusi chini kabisa, maombi yamemzidi nguvu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, mponye huyu mama, mponye huyu mama. Sasa akaanza kukemea kabisa, na mwanaume naye anasaidia maombi ya mama mchungaji. Sasa ile akili ya uchizi ikaanza kumtoka, inamfuata muhusika aliyeweka. Kumbuka kabisa kibao kimemgeukia kabisa, kimemgeukia.